Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi. Pale kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanavyokuja kwenye mazoezi, utakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza club kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Kwa nazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, umefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndio tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndio hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao, watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wanayanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system, kwenye simu yake, anakuta VIP A ni shilingi 30,000, analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000, analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wanayanga walishanunua tiketi. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba 1 ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Jukumu la pili nimekwambia ni kwenye dua. Unachojua unaweza kusoma, unaamka usiku, soma, amka, shirikishe Mungu wako. Yanga inatuhitaji, twende robo finali. Hawa mawili nimeona ni muhimu pia niyadokeze. Kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa chuo chako Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sio usikia mtu huko anabana pua calculator. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa hiyo wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi. Omba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kwa rahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo
Mfungwa ukatoroka.
mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo.
Dirisha la usajili lafungwa leo. Hamjauliza? Leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wanayanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wanayanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa haisajili, Yanga sijui na madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja ya mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hii nawapa 100% kwa sababu hawa watu ni watu kweli. Bwana simaliza. Asanteni bwana. Swali hamna.